Tukipata hela mwisho wa mwezi nataka nikubadilishie nguo. Huwezi kuwa na mimi mtaalamu nimekula suti hapa niko safi alafu wewe ukawa mchafu mchafu. Sawa? Sasa kuna dawa baadhi unazifahamu lakini zingine usijui. Dada amefanya siri. Lakini pia nikiangalia tulikwenda kuchuma dawa na dada, kuna dawa moja muhimu sana hajanionyesha hii. Na imani wewe atakuwa kakutajia. Unielewa? Nionyeshe dawa ya mademu.
Mimi mjomba, dawa ya mademu sijui ilipo. Na umri wangu kweli naweza kujua dawa ya mademu? Mimi sijui. Dawa zingine najua, lakini dawa ya mademu tu mimi sijui.
Wewe. Mimi nimemwambia sana dada, basi tunapita pita nionyeshe dawa ya chumba. Kasema hii dawa siwezi kukuonyesha, utakuwa ufanye kazi kwa uweledi. Nikamdada vu kasema kuna mtu ndani wangu anajua. Kwa hiyo mimi dadangu anaweza kunidanganya. Nionyeshe dawa mademu.
Mimi mjomba sijui bwana. Mbona ninyanyasa lakini mjomba?
Ah, wewe kwenu hamna wakubwa.
Jamani.
Nisikilize. Sio kila kicheko kinadhihirisha furaha. Vicheko vingine hudhihirisha hasira iliyopo ndani ya nafsi. Hivi unatambua ya kwamba wewe ndio sababu ya mpenzi wangu Nderoza kuwa kifungoni mpaka muda huu? Mpenzi wangu Nderoza nimemkosa, yupo kifungoni. Hivyo basi siwezi kuishi bila ya mwanamke. Nimemwijia mwanamke wako ili mradi nikafunge naye ndoa aweze kuwa mpenzi wangu.
Mbona mnapenda kunifuatilia katika maisha yangu? Na kingine, mbona Nderoza mimi sipo naye? Hebu jaribuni basi kunionea huruma basi. Mimi ni binadamu tofauti na nyinyi. Niacheni ni enjoy maisha yangu.
Subiani, mbona hivyo?
Unanionyesha dawa mademu, nionyeshe.
Mimi sijui bwana.
Hakuna kulia. Kilia huko anaweza kusikia. Hakunionyesha dawa mademu. Sasa wewe nitakuwa na kutuma kama kichaa. Si utaki kunionyesha dawa mademu?
Mjomba, bora tu mama angebaki kwenye hii nafasi, lakini umeichukua wewe. Mimi nateseka.
Last born ananyimwa dawa mademu. Tuondoke hapo tukule kumsemea kule. Dawa mademu naipataje hii? Wewe kwa sababu nimetumia nguvu, nimemkongota mkwenzi umemuuma. Unatakiwa niende naye taratibu nimbembeleze bwana dogo, sasa tunafanya dawa mademu naipataje? Hata nitajia tu. Mimi siwezi kufanya kazi alafu nikose masuala yetu. Muhimu haya.
Kwa nini? Unachoambiwa wewe usikii kabisa. Kwa nini unawanyanyasa binadamu? Kwa nini unawafuatilia binadamu? Huchoki. Mwenzako kule Nderoza yuko anatumikia kifungo chake kwa ajili ya mambo haya ya kijinga.
Sharif, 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 Sharif. Hivi unajiona nani? Eh? Unajiona nani? Kwa nini unapenda kunifuatilia kwenye anga zangu? Kwa nini unapenda kunifuatilia kwenye anga zangu? Sharif, utapotea. Hivyo basi naondoka. Ila kwa mara nyingine tukikutana, ama zako ama zangu, unalegea pete zako zinakudanganya.
Karibu mzee mwenzangu.
Da, asante sana. Nashukuru sana. Sasa hizi jamani.
Salama.
Samahani, mimi naitwa Shaibu Hassan.
Okay.
Ujio wangu hapa kwenu ni kuwa nimeleta barua kijana yetu. Nimeleta barua hii kwa ajili ya kumposa binti yenu. Binti yenu anaitwa Shami. Ndiye hapa mzee wangu.
Bwana, mimi nimepokea kama mjomba wa Shami na ni kuahidi tutalikaa kama familia, tutalijadili alafu tutawapa majibu.
Sasa. Je, mpaka lini tutegemee? Maana unajua jambo la heri.
Ni kweli mzee mwenzangu, kama ulivyosema, jambo la heri na sisi tunashukuru sana. Ni kuahidi siku mbili tatu hizi tukae na familia na mama yake mzazi, nafikiri tutafikia kwenye mwafaka mzuri na tutawapa majibu mazuri.
Basi sawa, nashukuru kwa hilo.
Karibu sana.
Asante.
Haya, karibu sana.
Asante sana.
Bila shaka, bila shaka.
Rau. Rau.
Abe.
Unajua tangu umefika hapa hatujapata ule wasaa kusema labda tukae tuzungumze, lakini ningependelea kwamba nijue kipi hasa kilichokukuta huko ulipokuwa, unielezee kiundani, yani ndio ninachohitaji.
Kakaangu, yani historia ndefu sana. Yani ile nyumba ina mauzauza mimi sijawahi kuona. Yani mule ndani yule mzee anafanya mambo ya ajabu. Hapa nilipo nawaza mpenzi wangu ana hali gani huko alipo. Kwa sababu mimi nilivyotekwa, yeye hafahamu chochote. Nimekaa mule ndani siku zote hajui. Nilimwaga naenda kwa shangazi, natoka nje yule mzee akaniweka mimi mateka. Kwa hiyo hapa najaribu kuumiza kichwa atakuwa kwenye hali gani. Nawaza na sijui nifanye nini. Sikumbuki chochote. Ningekuwa nakumbuka hata namba zake ningempigia simu. Na ukiangalia simu ipo mule ndani kwenye ile nyumba pamoja na begi.
Baraga. Eh bwana kama Mungu mwanangu. Oya, huwezi kuamini na kutafuta kipindi chote kisikuone kicha wangu. Ulikuwepo wapi?
Oya Mabuti, oya acha mwanangu. Yaani hapo unaponiona nina matatizo kibao yani.
Sasa sikiliza. Tuachane nayo yote. Si unajua kuna mchongo nataka nikupe mwanangu, ni mchongo wa hela.
Mchongo gani?
Yaani sielewi naanzia wapi mimi kakaangu.
Basi kuhusu hilo swala la begi la simu, nadhani mimi naweza nikavifuata. Kwa sababu mimi ndo mtoto wa kiume hapa. Ukitoa kaka kwa kuwa hayupo pia mimi naweza nikaenda nikavifuata. Kuhusu hilo usijali.
Kaka, ile nyumba sio ya masiala kama hivyo unavyochukulia wewe. Ina mauzauza kibao. Unaweza ukaingia mle ndani ukafanya chochote. Mimi sitaki kukupoteza kama mimi nilivyopotea.
Usijali kuhusu hilo dada, mimi ni mtoto wa kiume. Naweza nikajilinda mwenyewe. Lakini pia nikikutana na shemeji nitamuelezea hali halisi, kila kitu kilichokukuta ili aweze kunipatia vitu vyako.
Sawa, nimekuelewa. Ila tu kuwa makini sana.
Usijali dadangu.
Hodi! Wenyewe hodi.
Karibu.
Ah, asante.
Ah, dada basi karibu ndani.
Tukae hapa hapa, mimi hata siingii ndani.
Na wewe dadangu ukigoma umegoma.
Nimechoka bwana, huku nako kwenu mbali. Unatembea mpaka unasema hiki nini?
Basi mimi leo nilijua umefika kama hivyo utaingia ndani, tupike, tupakue, tubadilishane mawazo, tukumbuke vicheko vyetu vya kipindi hicho. Sio sasa hivi hasira zimejaa, mama sura zimegoma kama tumezeeka.
Mdogo wako sasa hivi naona anazeeka mwenzangu.
Kwanza nipe shikamoo yangu, kwanza nataka kujisaulisha.
Shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema.
Nisikilize mwana. Ujio wangu huu nikasema nyumbani hakukaliki. Ngoja niende kwa kungwi nikasikilize wamefikia wapi. Maana kila siku nasubiri tu niletewe habari, niletewe habari. Nikasema leo hata ngoja niende.
Dada wewe acha tu. Yaani zile harakati zote nimezifanya. Baada ya kutoka pale mimi nikaenda polisi, nikaongea naye vizuri, nikampanga, yakapangika. Nikarudi zangu hapa nyumbani. Kikatokea kishikwambi iko kitoto kiko hea hea.
Wewe unaenda wapi?
Kusuka.
Kusuka? Yaani wewe mtoto kama dalali, kiguu na njia, kiguu na njia. Ushakula sasa hivi unaona akili yako hailuki, unataka kutembea tembea tu.
Sasa jamani, kwenda kusuka tu ndo maneno yote haya.
Ungekuwa unarudi mapema nisingeongea yote haya.
Poa, nataka nikirudi nikuletee.
Nikuletea nini miguu ya kuku?
Kitoto hakipoi, kimekuja hapa makaa kimepulizwa. Anakuja kunipa taarifa, ana taarifa za Ruby na huyo mtu anataka kakimbia naye. Nikaona nimshike. Mama nikamkamata tukaenda mpaka kwa askari. Askari mguu wake, mguu wangu, mguu wako kidubwasha. Mpaka kwa mtuhumiwa. Mama mtuhumiwa katubadilika peupe. Nimeamini sasa hivi raia naye anasikilizwa. Raia naye ana sheria. Mama katutua kama vikojozi nikikwambia hapa. Nikitaka kuja kwako lakini nikajiuliza dadangu nitakwenda kumwambia nini?
Unasema mmemwacha huyo mtuhumiwa. Kwa hiyo mmeambiwa kabisa kwamba huyu anahusika na huo upotevu wa mwanangu. Leo unasema mmeenda na askari mmemwacha.
Tumemwacha na sio kama tumemkamata hata kibao bure hajapigwa. Yaani mzima kama bibi harusi. Askari kachemka karudi nyumbani kaniambia tulifikirie kwanza. Mimi mwenyewe namsubiria askari hivyo. Hapa nimekaa na simu mdoto naisikiza. Ikiingia message najua askari labda akishapata kunisaidia. Ndio maana sijaja kwako, nimeamua nirudi nyumbani kwanza nitulize ile fuvu langu, labda nitapata mawazo mazuri.
Hivyo Kungwi, unajisikia unachokiongea kweli? Eh? Kungwi.
Halo. Nimemwelekeza kama ulivyoniambia, ila hajanipatia jibu kwa sasa. Ya. Basi usihofu, mambo yatakuwa sawa. Asante.
Yaani kabisa kabisa unaambiwa huyu ni mtuhumiwa. Leo mnakwenda na askari mnaenda mnamwangalia kama bi harusi afu mtokapo wewe mnarudi. Mmelizika kabisa.
Wewe dada unasema tu kwa sababu uko nyumbani. Ili swala mimi ndio nalisimamia na kuliangalia na nimelivaa kweli ni la kwangu. Lakini huyo kijana wenyewe kwanza anaonekana sheria anaijua. Pili, lile swala la kuhusu mimba na kuhusu masuala ya shule yote anayajua. Sasa sijui kayapata wapi na anaenda kuyasema wapi. Yaani hapa yenyewe na mimi namsikiliza hivyo naogopa. Muda wowote ndugu yako naweza nikaenda polisi. Na ndio maana nimenyamaza ili nifanye maamuzi ya busara.
Yaani kungwi kungwi. Kungwi, unajua yote hayo ndio umesababisha wewe. Yote hayo umesababisha wewe kungwi. Yaani chozi linalonitoka ni kwa ajili yako mdogo wangu. Kabisa. Yaani hili huwezi kupinga. Na unajua fika. Juzi tu nimetoka kulia kwa ajili ya Chanuo. Leo tena mwanangu Ruby anaondoka hivi hivi kweli. Alafu ananiambia eti oh sijui kuna kesi sijui kitu gani. Kweli kungwi. Kesi gani ambayo inaweza ikachukua thamani ya mtoto wangu? Eh? Yaani mnaacha kumkamata tu kwa sababu ya kesi. Kwa hiyo kesi na mtoto wangu mimi ni bora kesi kuliko mwanangu mimi, si ndio?
Dada wewe ni mamangu lakini
yaani nakuona kabisa hili swala wewe limeshakushinda. Limeshakushinda kabisa na ndio maana hutilii mkazo kabisa yani. Naona uumii kabisa kwenye kichwa chako. Sasa acha mimi natoka hapa. Wewe tafuta kivyako, mimi naenda kwa huyo mwanamume wake. Nikamsikiliza kauli yake anasemaje.
Usifikie huko, usiende kwanza.
Niache bwana.
Hizi shida nazopitia, ina maana Mungu hanioni matatizo nayopitia, ina maana mbingu hazinioni. Sitaki kukufuru, Mungu wangu ananiona, naishi kama kunguru, kisa roho za wanadama. Ni kipi kikubwa haswa mpaka tuanze kurogana? Mukienda.